Hi family, Happy New Year. Praise Jesus, praise God wherever you are. May the Lord bless you. I want to give you a small story about street lights kwa tao. When driving, be so much careful, so much careful because au maskari wanaweza kuja tu wakwambie umeruka taa ama sijui lights, hizo ma street lights, bora mnaelewa tu. Sasa juzi nimeenda tao, nikaenda nikashop. Mimi kutoka nikashika tu highway. Kufika mahali nikapata hizo mataa zinawaka red. Si mimi nikasimama, nikajua ninafaa kusimama mpaka ionyeshane ya sijui ya blue ama green, ya green. Sasa nimekaa tu, kamadamu kanakuja na pikipiki mbio, anakuja kunibishia kwa kioo, ananiambia sasa, alibisha kwanza, mimi nikashangaa, huyu kamama kanataka nini? Nikanyamaza. Akarudia tang tang tang, nikasema he, kwani huyu anataka kunipasulia kioo ya gari yangu ama ni aje? Mimi usually mi huwa na lock gari yangu, siwezi tembea kama sija lock, na make sure nime lock. Nikashukisha kioo chini, nikamuuliza, "Hey madam." Akaniambia, "You are under arrest." Under arrest? Nimefanya nini? Akaniambia nimeruka mataa. Mataa gani? Akaniambia ukitoka pale hizo mataa za nyuma umeruka. Nikamwambia, nikarukaje? Sababu mimi nilipita hapo kama hakuna jam. Na sikuona hizo mataa kama zinawaka red. Kwa sababu kitu red huwezi nini na vile ziko juu. Na mimi sijaruka. Akaniambia umeruka. Fungua gari. Kamuuliza nifungue nifanye nini? Ati fungua niingie, aingie ndani, nimfungulie aingie ndani kwa gari yangu, anipeleke police station. Unajua ni saa ngapi? Yaani sijui inaelekea sijui saa ngapi. Ni majioni, time ya kwenda nyumbani, mtu anakuambia ati amekushika. Nikamuuliza, So unafaa kunipeleka polisi. Na nikifika polisi saa hii jioni unaenda kunifanyiaje? Akaniambia sasa kwa sababu sitakupeleka kotini, unaenda kuweka sijui inaitwa cash bond ya 5000. Nikishaweka cash bond ya 5000, kesho utarudi nikupeleke nini sijui kotini. Ustakiwe kwa sababu ya kuruka mataa. Nikamwambia mi kama nimeruka mataa, nimeruka mataa basi kama sijaona, lakini niko sure kabisa sijaruka hizo mataa. Hakuna vile naruka taa, mi naelewa hii town nimekaa na mi sijaruka taa. Akaniambia umeruka taa, we fungua gari, fungua niingie. Nikasema, nikapiga hesabu yangu, mimi saa hizi, mimi niende saa hii Januari, niende nitoe 5,000 ati sababu nimeruka mataa. Ukiruka taa kama hujaona, kwani unatoa 5,000? Si hata wangesema basi 500 kama ni pesa mingi. Saa hii Januari iko wapi 5,000 ya kwenda kupea polisi ati sababu umeruka taa? Na hizo mataa hata ijakaa. Kuna wenye hata wajui maana ya hiyo mataa. Kuna wenye wamechanganyikiwa. Kuna wenye wako na mawazo ya vile mambo vile ni mingi saa hii Januari, unafaa kurenew kila kitu. Saa hii hata driving license una renew, hata kila kitu, business license, ni vitu mingi saa hizi unafaa kurenew. Sasa labda hata mtu unapiga mahesabu zako ya vile utapata hizo vitu, lakini polisi anakuja anakuambia ati umeruka mataa. Na wewe kabisa unajua, aki ninajua tu kabisa sikuruka hiyo mataa kwa sababu sikuona. Na mbona kama niliruka hiyo, mbona nikuje nione hizi za pili na nikasimama. Mimi naye nikapiga hesabu nikasema mimi siingii polisi saa hizi. Nikasema nikajua tu hizi mataa zitawaka tu saa hizi na ikubali tupite. Nikamwambia sasa madam fanya hivi, sasa unatakaje? Akaniambia tunarudi police station. Niende nipeane 5000. Nikamwambia na kama sina. Akaniambia kama huna ni shauri yako tu utalala police station. Nikasema ni sawa. Nikamwambia sababu nilikuwa karibu na roundabout. Nikamwambia acha niingie basi yenye tunarudia tukienda police station. Akaniambia sawa. Na hapo hapo taa ya yellow ikawaka, ikafuatwa na green. Mimi naye ni nani? Mimi nipeane 5,000 yangu. Nilichomoka, nilienda. Nikaenda nikiendanga. Nikasema huyu mama hatafikiria mimi nitakuwa natoa 5,000 ati sababu sijaona mataa, hata kama ni kwenda kotini. Ni heri wakushike na wakupeleke kotini uende ujitetee kwa judge na uwaambie mimi sijaona.
Alafu waone vile wanakufanyia. Lakini 5,000 iungue tu bila hata kununua hata kanyama. Hata huwezi nunua hata maji peke yake ya kunywa tu unapeleka unapea huyo kama madama anakuambia ati nimekushika. Mimi nilienda nikaingia. Mimi najuanga tao. Nilienda tu mahali kwenye najua hakuna jam. Hata akipanda aka kaka pikipiki yake hakuna mahali atanipata. Si bora mimi nitokelezee kwa nyumba. Aliniona, mimi nilipita nikiendanga. Lakini nikajiuliza hata kama ni kuruka mataa ni 5,000. Hiyo 5,000 yote. Saizi na hii uchumi ya Kenya, mtu unaenda kupeana 5,000 kwa sababu umeruka mataa hujaona. Na hata labda hizo mataa ilikuwa iwaki, ilikuwa haijawaka ya red, kwa sababu kitu red huwezi kosa kuona mbele yako. Lazima tu kuna kitu tu, kuna vile tu wanakulianga watu pesa. So my friends, when driving a town, ukiwa within town, make sure ukwe be very careful. Bure ukikuliwa asubuhi 5,000 ukiingia kazi, mara saa zingine ukienda unashughulika shughuli zako 5,000, ukitoka ukuje nyumbani 5,000, utakuwa na walipanga 15,000 kila siku, kila siku, kila siku, kwa sababu sasa kama hiyo ndio kitu watakuwa wana mark gari yako na kusema ati umeruka mataa na hujaruka. Be careful. Lakini hapo kwa 5,000, heri tu ikuwe kama ni pesa mingi kwa kuruka mataa hizo ma street lights tao ikuwe tu 500.